Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya Sabasaba na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya Sabasaba leo yameingia siku yake ya 11, Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 7 ni siku ya 13 na maonyesho ndio yanafungwa. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR. Kwenye maonyesho ya mwaka huu, miongoni mwa mabanda yaliyopendeza sana yameipa hadhi maonyesho haya ni banda hili la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kuna maofisa wa BOT mbele yangu watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Vicky Msina, ni meneja msaidizi idara ya uhusiano wa umma Benki Kuu.
Naitwa Joyce Shala, ni afisa mwandamizi Bodi ya Bima ya Amana.
Hebu tuambie kidogo Vicky Msina, benki la BOT mmekuja na benki la banda la nguvu namna hii, kuna nini huko ndani watu wakiingia?
Nashukuru sana Pasco. Benki Kuu inashiriki maonesho haya kwa lengo la kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala mbalimbali tunayofanya. Wananchi wengi sana wamekuwa wakifurika hapa wakitaka tuelimishe. Tunaposema Tanzania sasa hivi imeenda katika uchumi wa kati, tunamaanisha nini? Kwa hiyo wanakuja hapa tunawaelimisha, na wengine wanakuwa na pesa zao wanataka kuwekeza, hawajui waende wapi. Kwa hiyo tunaelekeza namna gani wanaweza kashiriki katika kuwekeza katika dhamana za serikali. Mbali ya hapo, kuna wale wananchi ambao wamekuwa wakisikia tetesi mbalimbali toka serikali imepitisha mswada wa huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo hawajui kwamba wao wanaingia katika kikundi gani, katika zile taya. Wale wa SACCOS, microfinance wanakuja hapa, tunawapa utaratibu ni namna gani wanatakiwa wajisajili na wanaendeshaje hivyo vikundi mbalimbali. Mambo yaliyoko Benki Kuu ni mengi sana katika maonesho haya, na pia tuna ile dawati la kusikiliza malalamiko ya wateja. Wananchi wengi wamekuwa wakipata changamoto katika benki zao za biashara, hawajui wakimbilie wapi. Kwa hiyo watakapokuja hapa wana maelezo ni taratibu gani wafuate ili wanapokabiliana na changamoto mbalimbali waweze kutatuliwa matatizo yao. Na mwenzangu hapa wa Bodi ya Bima ya Amana ambayo nayo iko chini ya Benki Kuu ya Tanzania, yeye anaweza kaeleza kidogo tu wanaeleza nini hapa.
Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ambayo ina majukumu makubwa matatu kwa mujibu wa sheria. Jukumu la kwanza ni kukusanya michango kutoka kwenye mabenki na kuwekeza kwenye dhamana za serikali. Lakini jukumu la pili ni kulipa fidia pale benki inapokuwa imefilisika na kufungwa. Na jukumu la tatu ni kusimamia zoezi la ufilisi wa mabenki pale ambapo tutakuwa tumechaguliwa kufanya zoezi hilo na Benki Kuu kwa mujibu wa sheria.
Watazamaji, nawapitisha kidogo kwenye banda la Benki Kuu muweze kuyaona yale ambayo Vicky Msina ameyaeleza, alafu baadaye nitarudi kwa Vicky kwa ajili ya kuagana. Ukiingia tu kwenye banda la BOT unapokelewa na reception yenye TV screen kubwa nzuri kabisa, na unaona mambo mbalimbali ya kibenki, lakini kuna picha za zile noti za tangu zamani na noti za sasa, hizo specimen. Alafu kuna picha moja inaonyesha Benki Kuu imetoka wapi na wale magavana, tukianzia na Gavana Edwin Mtei, Gavana Charles Nyirabu, Gavana Gilman Rutihinda, Gavana Dr. Idris Rashid, Gavana Dr. Daudi Balali, Gavana Profesa Benno Ndulu na gavana wa sasa mwalimu wangu Profesa Florens Luoga. Ndani ya banda la BOT ziko sehemu nyingi nyingi. Kuna idara ya Economic Research na Policy, alafu kuna idara ya Financial Market, hii ni mambo ya masoko ya fedha, alafu kuna idara ya National Payment System, ile mifumo ya malipo ya kisasa ambayo inafahamika sana, alafu kuna Financial Sector Supervision ambayo inasimamia mabenki karibu yote. Halikadhalika kuna Deposit Insurance Fund, ndio ile ambayo ni bodi ya amana. Alafu kuna mambo ya human resources na mambo ya utawala. Hapo unapacha unakuja huku. Bwana hapa sihitaji hata mtu wa benki kuniambia hayo madude mawili ni mabaya gold. Alafu hivi mnavyoviona ni zile noti za zamani zimechanwa chanwa na mashine, hazitumiki tena. Lakini pia ziko souvenir mbalimbali za kibenki mnaweza mkaziona hapo. Ziko ukitaka kuangalia noti mbalimbali za Tanzania tangu tunapata uhuru wanazo, mnaweza mkaona noti aina mbalimbali za noti katika madro yake. Na kiukweli unaona raha sana kuangalia noti. Watu wanaopenda kuweka souvenir za noti mnaweza mkaona, yani ni mpaka raha. Mimi nikikumbuka mpaka shilingi 10,000 nilikuwa naitumia enzi za Nyerere, hela nyingi sana ndio ilikuwa shilingi 100.
Lakini shilingi 100 enzi hizo unanunua vitu vingi, na hizi ni za zamani kabisa. Benki Kuu ilivyoanzishwa ule mwaka 66 ndio Benki Kuu ilivyozaliwa. Kule pia mnaweza mkaona coin mbalimbali. Narudi kwa Viki. Viki, kwa vile Sabasaba inaisha, nyinyi mtashiriki Nane Nane kama kawaida BOT?
Ni kweli Benki Kuu ipo kwa ajili ya kutoa elimu pia, maanake hii ni benki ya wananchi. Kwa hiyo mbali na Nane Nane huwa tunatoa elimu sehemu mbalimbali, kwenye semina, kwenye vyombo vya habari, lakini Nane Nane tutashiriki na tutashiriki katika ile ya kitaifa ambayo itafanyika Simiyu na pia katika kanda zetu Arusha, Mbeya, Mwanza pamoja na Dodoma. Kote huko tutashiriki, na lengo letu kama nilivyosema ni kutoa elimu kwa umma kuhusu majukumu ya msingi ya Benki Kuu ya Tanzania.
Basi wapenzi watazamaji, panapo majaliwa, mimi pia nitakuweko kule Simiyu, lakini kama tukielewana vizuri na watu wa BOT, nitawaonyesha tukiwa Simiyu, nitawaonyesha na banda la BOT la Dodoma, nitaonyesha na banda la BOT la Arusha, nitaonyesha na banda la BOT la Mwanza, na nitaonyesha na banda la BOT la Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ambacho niko very proud na benki yetu ya Tanzania, hii BOT ndiyo iliyosimamia Tanzania kuingia kuwa nchi ya uchumi wa kati. Lakini kitu kingine ambacho si wengi mnakijua, gavana wa BOT Professor Florens Luoga alikuwa mwalimu wangu wa sheria pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na somo lake Professor Luoga alilotufundisha mimi nilipasua vibaya vibaya. Kwa hiyo niko very proud kwamba sasa BOT inaongozwa na mwanasheria ambaye ni mbobezi katika masuala ya biashara ya kimataifa, amefanya Tanzania tumeingia uchumi wa kati. Profesa Mwalimu Profesa Florens Luoga, hongera sana. Vijana wako wanafanya kazi nzuri na Tanzania inaona kazi nzuri kabisa ya banda la BOT na BOT inayoifanya. Tunaendelea na Sabasaba na PPR. Asanteni na tunaendelea. Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, leo kikiwa ni kipindi cha 11, tarehe 11 mwezi huu wa 7. Maonyesho ya Sabasaba yanamalizika baada ya siku mbili. Kwa hiyo Jumapili ya kesho, wale wote ambao hamkupata nafasi kabisa ya kuja Sabasaba, sasa njooni Jumapili ya kesho, mambo yatakuwa mazuri sana. Asanteni na tuonane hapo kesho.